Ambaye huyu ni ofisa habari wa Pamba Jiji. Moses, karibu kwa mara nyingine ndani ya Kipenga.
East Africa pazuri unanepa kidogo.
Okay.
Kidogo.
Asante, karibu.
Asante sana, asante sana.
Na habari za Mwanza, pengine kwa ambaye anategea sikio hivi sasa kutokea pale 92.1 East Africa Radio Mwanza, taarifa za Pamba Jiji zikoje? Wewe uko hapa kwenye Kipenga, lakini timu kwa ujumla taarifa zake zikoje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli timu inaendelea vizuri kwenye level ambayo tuko nayo. Sio level nzuri, lakini tunatakiwa kupambana kuhakikisha tunatoka hapa kwenda kwenye sehemu nyingine. Tuko hapa jiji lenu almost siku ya tatu sasa. Tumefanya session mbili, jana tumefanya moja kwa ajili ya kuondoa fatiki ya safari. Leo pia tumeanza kufanya session ya plan kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Kesho tutafanya session ya mwisho ambayo ita consider mbinu, ufundi, namna ya set play na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kesho tutamalizia, alafu kesho kutwa sasa tukafanye kile ambacho kimetuleta hapa jijini Dar es Salaam. Tunafahamu tunakwenda kucheza na timu ngumu, timu kubwa, wana quality players, hilo hatukatai, lakini ukweli ni kwamba hii ni mechi ambayo sisi pia tunaitaka sana, na sababu iko wazi tu, tulipo sio sehemu nzuri.
Ndio.
Kwa hiyo ili tutoke pale tulipo tunatakiwa tushinde michezo yetu minne ambayo iko mbele, na miongoni mwa hiyo michezo minne ni mmojawapo ni huu wa tarehe 8 dhidi ya Simba. Kwa hiyo niwaambie mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji, tunafahamu matamanio yao kuelekea kwenye huo mchezo na kumaliza msimu kwa ujumla. Waendelee kuwa na imani na timu yao, waendelee kuwa na imani na uongozi, benchi la ufundi na wachezaji, tutawafurahisha. Ndio maana tunasema tarehe 8 hatujasahau.
Sawa, tarehe 8 hamjasahau na Simba. Hii mechi yenu itakuwa ni mechi ya tatu kwa michezo ya viporo, kwa maana ratiba ya viporo. Mechi ya kwanza waliweza kushinda dhidi ya Mashujaa, lakini pia mechi ya pili jana wameshinda dhidi ya JKT Tanzania. Mechi yenu ya tatu viporo mnyama na vitafuna vizuri tu na anavuna alama tatu. Nyinyi kisaikolojia mmejipangaje kwenda kusimamisha ama kuwasimamisha Simba katika mchezo huo, kwa sababu ni nadra sana Simba kufungwa katika ligi hii? Ni nadra. Mara ya mwisho Simba alifungwa na Oktoba 19, ligi kuu unazungumzia.
Oktoba 19 ligi kuu unazungumzia au?
Na unbeaten 18.
Unbeaten 18. Mechi 18 imepita nazo.
Kwa hapo neno nadra ndo linaingia.
Nadra ndio linaingia hapa.
Sawa, kama linaingia hivyo sawa. Anyway, hizo hayo tuachane nao. Kimsingi sisi tumejiandaa kwenda kucheza na Simba tarehe 8. Sasa hizi details, takwimu ambazo umezitoa, sijui hizi nadra nini, hiyo kesho kutwa ndo tutajua pale sasa kwamba hizo sijui unbeaten. Hapa nimeambiwa mara sijui Oktoba ngapi? Sawa, sawa, 19 20 sawa, lakini yote kwa yote sisi tunaamini tutakwenda kufanya vizuri kwenye mchezo ambao tunakwenda kucheza.
Mm.
Tuliahidi kama ambavyo tulifanya kwenye mchezo wa kwanza, watu wanakumbuka dakika 90 za kwanza pale CCM Kirumba. Ndio maana tunasema hatujasahau, kauli mbiu imetoka kwenye zile dakika 90 za CCM Kirumba.
Okay.
Yani hashtag ya hatujasahau imetokea pale.
Mm.
Kwa mtu ambaye alitizama ile mechi ana kumbukumbu mazingira yote ya ule mchezo, dakika 90 zilivyokuwa, atakuwa anaelewa na maanisha nini. Kwa hiyo tunakwenda dakika 90 nyingine za mwisho pale kunako uwanja wa KMC Mwenge. Narudia, tunacheza na timu ngumu, tunacheza na timu kubwa, wana wachezaji wazuri, wana profile nzuri, wana mafanikio mazuri msimu huu, lakini hayo yote hayatuzuii sisi kutengeneza plani yetu kwenda kutekeleza kile ambacho tunaamini tunakiweza dhidi yao siku ya tarehe 8.
Niliona tweet yako baada ya mechi ya Simba dhidi ya Mashujaa, baada ya mechi ya Simba dhidi ya JKT Tanzania, ukaambia msihofu, tutakwenda kuwalipizia kile ambacho wamewafanyia. Pengine
Usinipigishe shoti.
na okay, ulizungumzaje?
Sikusema tunakwenda kuwalipizia. Tutawalipia.
Mnakwenda kuwalipia.
Sio tutawalipizia. Kauli mbili.
Nimeongeza zi hapo.
Tutawalipizia, tutawalipia.
Mnajiamini kwa kiasi gani mpaka mmejipanga kwenda kuwalipia kwa kile ambacho kimetokea? Na kujiamini kwenu kunatokana na nini hasa?
Benchi bora la ufundi, uongozi wanafanya kila ambalo unalijua la mpira linatakiwa lifanyike. Tumefika kituoni kwa wakati, vijana wamepata session mbili ugenini, kesho ya tatu. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ambayo inaweza ikatufanya twende kwenye mechi ile kinyonge.
Kwa hiyo tunakwenda tukiwa tunajua kabisa tunakwenda kufanya vizuri kwa tahadhari na kuwaheshimu wapinzani.
Na Moses, kwa mtu ambaye anavuta kumbukumbu nyuma kwenye mechi yenu ya pale CCM Kirumba dhidi ya Simba, kwanza siku moja kabla mechi kulikuwa na vurugu ambayo ilizua tafrani na lakini pia kulikuwa kuna ahadi mbalimbali. Na kwenye mechi ile tulimshuhudia mlezi wa timu yenu kwa maana Mheshimiwa Said Mtanda akitoa ahadi kwa kikosi chenu kwa maana ya Pamba Jiji.
Chuma.
Lakini pia kuna scenario kwenye mechi ya Pamba dhidi ya Young Africans, mlezi akakaa pembeni, mwenyekiti Biku Kotesha akatoka mbele kuja kuipambania timu na ahadi mbalimbali, kutoa bonus. Tena bonus mlipewa kabla ya mechi kwenda kuwafunga Young Africans, lakini ikawa hola. Kwenye mechi hii sasa Pamba iko kimya, hatujawazoea hivi, mnakwendaje kwendaje?
Au bonus ni mechi za nyumbani
Au bonus ni kwenye mechi za nyumbani ndio mnahuwa mnapata?
Kwanza ni ili naomba tuliweke sawa sawa, tulimalize kabisa.
Sawa.
Issue ya bonus sio mechi ya tarehe 8 wala sijui ya nyuma wala ya mbele. Utaratibu kwenye timu yetu huko hivyo. Mechi zote za ligi kuu, mechi zote za ligi kuu, pale ambapo timu inafanya vizuri kuna bonus ambayo iko constant, inaeleweka kwamba wakiua wanachukua hizi tunasema timu ambazo tuna
Weka vizuri hapo, akifunga sio ukawatisha watu kwa wakishinda, ukisema kuwa ni kinyume cha sheria sio kanini.
tukishinda vijana wanachukua 10M.
Na okay.
Alafu hizi giant hizi mnazoziita saizi ndio wanachukua 15. Kwa hiyo ni utaratibu rasmi huo. Yaani huo ni rasmi, lakini inapotokea zikifika kwenye hizi mechi, nimekuja na ndugu yangu mfano yule pale, si ndio? Huyu yeye waga ni anaandaa show za comedy, anaweza akafika akasema bana, mimi sasa imenipendeza, mimi bwana Boni imenipendeza hii mechi hii ikitokea kila goli mnalofunga mimi natoa milioni 1. Kwa mzigo unaongezeka sasa, ndo waga unaongezeka kwa staili hiyo. Kwa hiyo
Na okay.
mpaka kufika milioni 50 huko, mpaka inafika milioni 50.
umeona hiyo hela hiyo nayokuambia, Sio tena kwa mfano nakwambia, kwa mfano mechi ya Azam tulioshinda ilitoka milioni 30. Mechi ya Azam milioni 30 ilitoka.
Okay. Yeah.
Ila kwenye makaratasi kikawaida ni milioni 10. Ila kutokana na ukubwa wa mechi, kabla ya mechi wakasema jamani, hii mechi mkishinda zitakuwa 15. Baadaye wadau wakafurahi wakasema jamani 15 hapana, mara mbili. Kwa hiyo ikatoka 30. Kwa hiyo siku ile Ibu alikuwa analia, si tukawa tunafurahia.
Na okay.
Kwa hiyo 30 watu wakaweka wanaume wakaendelea. Kwa hata hii mechi sio kwamba eti kwa sababu hatujatoka jamani mechi ya kesho kuta tumeweka shilingi ngapi? Yaani utaratibu uko wazi. Yaani sasa hivi hata ukiwa kama una mawasiliano na mchezaji yoyote kwamba jamani Pamba mkishinda wachezaji inakuwa ni utaratibu ambao upo. Kwa tofauti tu ni kwamba
Kwa hiyo taratibu za kutangaza zinakuwa ni viwanja vya nyumbani, kwamba tumeweka kiasi gani.
tumeweka hiyo yani ikitokea kuna kiwango kimeongezeka, hiyo kiwango kimeongezeka nje ya utaratibu.
Taratibu ya kutangaza ndio mnatangaza. Yeah.
Jamani kipindi chetu kinaishia saa 3. Lakini kutokana na jambo hili ambalo limetokea inabidi tuwaambie wasikilizaji leo kipindi tumepewa muda kitaenda mpaka saa 3 na dakika 20. Unaona, lakini in normal way tunajua kipindi saa 3 kinaisha.
Na hizo pesa nyingine huwa zinatoka wapi hizo za kuongezea?
Si nimekutolea mfano, nimekwambia huyu hapa kwa mfano ni mdau nimekuja naye. Yeye huyu hapa mimi kashaniambia hapa. Chuma moja anaweka milioni. Kwa hiyo sasa tunaenda kwenye mechi kama hivyo, unaweza kukuta hiyo hela nyingine ambayo imewekwa huko na kiutaratibu.
Ndio.
Alafu kuna wadau kama labda wamejitokeza 10 wenye mapenzi mema ambao wanavutiwa na ambacho kinaendelea kwenye klabu ya kwa ndo zinafika hizo wakati mwingine 20, 30 na kuendelea. Lakini msitutoe kwenye reli. Yaani hizi habari za bonus sijui price tag hatujasema huko, tusitoke kwenye lengo.
Ndio.
Lengo letu kubwa Wastara, nisikilize.
Na ndio.
Lengo letu kubwa twende tukaoneshe Watanzania tarehe 8 timu ipo, inaweza kushindana, inaweza ikafanya jambo lolote kwenye uwanja wowote.
Ndio. Na Moses, umezungumza yote lakini haujajibu. Na tumeona kwa maana mechi zenu, kwa maana timu yenu kuelekea katika big match kumekuwa na mizengo mizengo ama maneno na taarifa za kuzuka nyingi, ikiwemo pia namna ambavyo viongozi huwa wanatoka kifua mbele kuweza kuelezea michezo. Ule mechi na Yanga alikuwa Saidi, kwa maana alikuwa Biku Kotesha, mechi na Simba alikuwa Saidi Mtanda mbele. Kwenye mechi hii hali ikoje huko kambini ukitofautisha na mechi zile ambazo mlizicheza nyumbani kwenu pale CCM Kirumba?
Hakuna changamoto yoyote, hakuna changamoto yoyote, na mnatakiwa kutupongeza kwamba sisi timu yetu na watu ambao wanaelewa, yani wako kwa ajili ya maslahi ya klabu ya Pamba. Kwa hiyo pale ambapo wanahisi kwamba kwa muda huu hapa nikisema jambo hili watu hawatanielewa, nikakaa pembeni. Mimi kwangu mimi nafikiri wanatakiwa kupongezwa kwangu mimi. Yani inawezekana watu wakaona kwa mtizamo hasi, lakini ukiliweka kwenye mtizamo chanya, yani kuliko litokee jambo hata kama hujashiriki, yani katika hali ya kawaida, kuliko litokee jambo alafu tuanze kusema ah, yule bana si kwa sababu waga yuko upande ule. Busara ambayo inatumika tunatakiwa kwanza tuiunge mkono na kuiheshimu. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwa sasa hivi sasa kupitia hizo mechi za kwanza ambazo zilijitokeza tayari viongozi wetu wamejua na njia ambazo wanatakiwa wapite kwa mtizamo chanya. Kwa hiyo hakuna hiyo cha kwamba si mimi nimekaa pembeni, mimi nimekaa ndani, mimi sijui niko wapi. Wanaume wote wapo wanapambana kuhakikisha tarehe 8 jambo linakuwa jambo.
Kuna mchezaji anakosekana?
Tumekuja na wachezaji 24 ambao wamekuwa wakicheza mara kwa mara, na wachezaji ambao wamekuja mpaka sasa hizi tunamshukuru Mwenyezi Mungu chini ya daktari wetu Dishon Chacha, hakuna mchezaji hata mmoja ambaye amepata shida yoyote, maybe mabadiliko ya hali ya hewa, sijui injury na nini. Kwa hiyo wako sawa sawa. Kesho tunafanya session ya mwisho, inawezekana yakatokea mengine, tutatoa taarifa, ila mpaka hivi ninavyoongea na wewe wachezaji wote 24 wanaume wanasikiliza Kipenga sasa hivi wako muhimu. Ni muhimu.
Okay.
Kwa hiyo wanasikiliza Kipenga muda huu taratibu, wamepumzika, wakafanye kazi ambayo imewatoa Mwanza kuja kuwaleta hapa jijini Dar es Salaam.
Na okay.
Hatujasahau.
Hamjasahau.
Ndo kauli mbiu mnaokuja nayo?
Naam.
Acha bwana.
Na Moses, kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara msimu huu, licha ya ratiba za kawaida na habari za kawaida, kumekuwa kuna habari za kuzuka. Wengine wakifungwa ama wakishinda utasikia kwa maana wamezungumza na mwamuzi au mwamuzi amewabeba. Wengine wakishinda unasikia kwa maana anadhamini timu nane na hii ni miongoni mwa timu yake ambayo inaidhamini. Nyinyi mlifungwa na Young Africans nje ndani, na hizi habari zinapokuja kwa maana GSM anadhamini timu nane ikiwemo na ninyi Pamba Jiji, huwa mnazipokeje ama mna handle vipi situation ya namna hiyo?
Ikiwa kuna chembe chembe za ukweli hata sekunde moja, lazima iwatese. Lazima iwatese. Yaani hata kama hautasema public, kukiwa kuna chembe chembe za ukweli hata sekunde moja, kuna namna moyo wako unakuambia. Hata ukimsikiza mtu anayeongea anajua huyu anaongea, lakini ukweli anaujua. Nakwambieni ukweli kabisa, sio kwa sababu niko Pamba Jiji. Tumefungwa na Young Africans home and away. Ni kwa watu ambao wametizama mpira, tumefungwa kwa sababu ya quality na udhaifu wetu sisi kwenye ile mechi, lakini hatujafungwa kwa sababu ya labda sio hao sio wanatudhamini, sio wanafanya nini. Yani hizo ni biashara mbili tofauti. Tuliwahi kuja hapa kwa Mkapa, tukacheza na Simba, tulichukua 4 hapa kwa sababu ya quality ambao walikuwepo
Vizuri kabisa.
Kabla hamjapanda ligi kuu.
nayo. Kwa sababu ya quality ambao walikuwepo. Kwa mimi niamini nini? Nafikiri watu tu kuna kaeneo ambako hawataki kukagusa. Yaani tunatakiwa kwanza, inawezekana, yani ya mambo wanazungumza sio kwamba mimi ni nasema inawezekana yapo, siwezi kukataa 100% kwa sababu timu zingine sijui, mimi nazungumzia timu ambayo mimi naifanyia kazi. Hakuna kitu kama hicho. Watu wanatakiwa kujikita zaidi kwanza kwenye quality. Yaani wangekuwa wanajikita kwanza kwenye quality, alafu ndio ya mambo mengine yanakuja, ingeweza kuwa sawa sawa, lakini yakitangulia mambo mengine kabla ya ubora wa timu au mchezaji mmoja mmoja, ni lazima ya mambo mengine yaendelee. Na hizi timu kubwa wana namna yao ya kuichukua mechi. Unaona kwa mfano saizi hapa haujasikia labda sijui nini nini, kuna kete inaweza ikasukumwa hapa saizi, ukaja ukaambiwa msemaji alivyotoka kwenye Kipenga tumemuona alikuwa na Alikamu wanatembea kule Kinondoni. Kwa si umeelewa hapo tena, wanaambia tena hapo mechi imeisha, unauliza sasa mimi tena na hali jamani, tunacheza namba ngapi?
Kwamba wanafanya mipango.
Lakini tayari hiyo ni kete imesukumwa. Kwa hiyo mkikutwa viongozi hamko smart, kinachotokea ni nini? Ikitengeneza propaganda hivyo unaambiwa labda si fulani amewapa milioni 50 mkishinda, lakini 20 zimeshatangulia, alafu hazijawekwa hela. Benchi la ufundi wanasikia hiyo taarifa, wachezaji wanasikia. Kwa hiyo badala ya kuconcentrate na mechi sasa hivi tunaanza kushikana mchawi. 20 iliyoingia kwenye timu nani anayo? Kwa hiyo tena habari za mechi tunaziacha.
Mnaibadilisha.
Wakubwa hao tayari hapo wanapitia, nyewe mnavurugana, wanaenda wanashinda mechi yao vizuri na bado mnaambiwa tena pamoja na kupewa hela lakini bado tumewafanya nini? Tumewafunga. Kwa hiyo wakubwa wana mbinu zao. Kwa hiyo si hatuingii kwenye huo mtego. Narudia, tarehe 8 Simba Sport Club wakitufunga sisi ni uwezo wao wao, ama siku hiyo sisi tumeamka vibaya, na hakuna kitu kingine chochote ambacho kitawafanya wao washinde kwa njia yoyote ile. Uwezo wa kiwanjani ndio utakaoamua mechi.
Na ninyi mkishinda uwezo wenu.
Vile vile uwezo wetu ndio umesababisha si mechi ya kwanza tumebishana pale CCM Kirumba, kila mmoja ameona mechi, mazingira yote yaliyotokea kila mtu anayakumbuka. Tarehe 8 tena tunakwenda kucheza mechi nyingine. Narudia, tunawaheshimu, kila kitu kuhusiana na wao tunakijua, lakini hatujawahi kuwa wanyonge kiasi hicho kuelekea kwenye aina ya michezo kama hii.
Sawa.
Waamuzi vipi?
Waamuzi.
Hauna hofu. Hauna hofu.
Waamuzi.
Ninyi kama timu.
Si 17 zinapigwa pale.
Dakika za nyongeza.
Mwamuzi wa kati pale yupo Erisasi.
Dakika za nyongeza. Dakika za nyongeza za nini tena? Dakika za nyongeza hata mechi haijachezwa jamani, ndugu zanguni. Mnanitakia nini? Dakika za nyongeza hata mechi haijachezwa, mnanitakia nini?
Zikienda 120.
Kama sheria inaruhusu kwamba kwenda 150, wachezaji wangu wamejiandaa, hata 180 tutapiga.
Okay.
Yaani kama kwenye sheria 17
Nyi mnaamini kipigwe. Hamwamini kwenye kupoteza muda nini?
kama sheria za mpira wa miguu 17 zile ambazo ziko pale plus moja ile ya busara ambayo haitajwi, si ndio? Wakaona kwamba hii mechi ina haja ya kwenda 180. Wanaume wako pale, tutatwanga mpaka pale mwamuzi atakaposema sasa jamani, mechi inaishia hapa. KMC Complex unataa?
Hamna.
Basi zitaishia hizo hizo.
Sawa na Moses, timu yenu hali yake si nzuri, nafasi ya 13 katika msimamo wa ligi, alama 27, mmesaliwa na mechi 4 ikianza na Simba dhidi ya Simba tarehe 8.
Kabisa.
Mmejipangaje kuhakikisha mnabaki katika ligi na hamkumbani na kivumbi cha kucheza playoff?
Yeah, ukweli wangu unabakia huko pale pale. Yaani tulipo sio sehemu nzuri na sehemu salama, ndio maana nikasema tunatakiwa tushinde mechi zetu 4 ambazo zimesalia kunako ligi kuu Tanzania bara ili tuende kule. Ukiangalia interval ya alama sisi na hata watu walioko juu utofauti ni alama chache sana, lakini hizo chache ni mpaka uwe nazo, mpaka uzipiganie ndio uweze kuzipata. Kwa hiyo sisi kiukweli hilo ambalo tunalizungumza ni ukweli hapa hapa na akili, tulipo sio sehemu nzuri, tulipo sio sehemu salama, na hatutakiwi tu kuishia kusema kwa maneno. Wachezaji wanasikiliza kipindi, wachezaji wanaangalia msimamo, wanauona, wanajua kabisa tulipo sio sehemu salama. Kwa hiyo ni mwendelezo wa kila mmoja wetu kwenye klabu kupigana kuhakikisha hapa tulipo tunatoka kwenda kwenye nafasi nyingine ambayo kwa ukongwe na ukubwa wetu tunastahili kuwepo.
Unajua kwenye dirisha dogo inawezekana nyinyi ni miongoni mwa timu ambazo zilifanya usajili mkubwa na wa maana. Abdulahi Kama aliingia, Mestegis Momanya aliingia, Mohamed Kamara aliingia. Kuna muda mlikuwa mna timu fulani vya maana ambayo inashinda mfululizo.
Kuna muda.
Yaani kuna muda mlikuwa mnaonesha hiyo piga Azam, lakini baadaye poteza na Mashujaa, zikaanza sare mpaka mpofika hivi sasa. Kilitokea nini katikati? Yaani kutoka pale baada ya dirisha dogo mlikuwa na maendeleo matokeo mazuri, lakini baadaye mkarudi kule kule mwanzoni mwa msimu.
Sisi hatujarudi kule kule mwanzoni mwa msimu. Ukiangalia kama hivyo ambavyo umezungumza, progress ni kubwa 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 sana. Kwa hiyo kimsingi nadhani hatuhitaji kutumia nguvu kubwa sana. Ligi ni ngumu. Ligi ni ngumu, kuna credit pia za wapinzani na wao wanapambana kuhakikisha wanafanya vizuri. Na nakwambia hili ukweli, unaweza ukafanya research. Ukiwatoa wa Simba na Yanga, timu ambayo inafuatia kuwa na mashabiki wake halisia ni klabu yetu sisi. Kwa hiyo iko pia pressure nyingine ambayo wachezaji wanaivaa kwamba kila mechi watakavyoingia. Usicheke, fanya research.
Na ndio.
Anacheka kwa kuwa kwenye game za Simba na Yanga watu wanakaa pembeni, sasa uhalisia unatoka wapi?
Anacheka, anahisi. No.
Ndo anachocheka.
Mimi hiyo ndo fact ambayo anaicheka. Sasa hizi ni mada mbili tofauti. Mimi nakwambia watu ambao wana mapenzi na timu zao kiukweli ukweli. Mimi nakwambia ukweli. Ukiacha hao mashabiki wa hizo timu ambazo umezizungumza, mashabiki wetu wanaweza wakafanya jambo lolote ikija swala la timu yao. Kwa ndo maana nikasema iko pia pressure kwa wachezaji na Yanga.
Ukimtoa Simba na Yanga, Mbeya City hujamweka hapo.
Timu ambayo inafuata mashabiki halisia. Fanya research, usitumie nguvu kubwa. Si nimekupa tip hiyo, shehe, ishi nayo. Fanya research.
Ndio.
Utakutana na mashabiki wa Pamba Jiji. Kwa hiyo kuna pressure fulani ambayo ipo mpaka hata saizi. Yaani ni kama au mashabiki yani hawaamini kama Pamba inaweza ikapoteza mchezo yani. Kwa hiyo hiyo pressure mchezaji akivaa tu kichwani kidogo, concentration inapungua wakati mwingine, japo kwa mpira wa miguu pia miongoni mwa sifa ya mchezaji mkubwa ni mchezaji ambaye anaweza kuhandle Pressure ni miongoni mwa sifa ya mchezaji mkubwa, lakini unaangalia mazingira tuliopo, pressure ni kubwa, kwa ndio maana yanatokea mambo kama hayo. Kwa hiyo nikijibu swali lako kwa kifupi kabisa ambacho umeniuliza, sio kwamba tulipotea, hatukupotea, lakini hapa kuna vitu vimepita, kuna wapinzani pia walianza kuwa bora na wenyewe kama sisi. Kwa hiyo sio kwamba baba tulibahatisha zile mechi sijui 3 4 5, tulipambana kweli kweli, mechi Dodoma, Azam, Coastal, nani, tulipambana. Kwa hiyo naamini huku ambako umekuzungumzia tutamaliza vizuri kuanzia tarehe 8 na michezo mingine ambayo huko mbele itakuja.
Na mmeongeza nguvu kiasi gani kuhakikisha kwa maana mnajikwamua huku ambapo mlipo, na funzo gani ambalo mnaondoka nalo msimu huu kuelekea katika msimu ujao wa mashindano?
Kikubwa kabisa ni mshikamano, kuwazungumza lugha moja. Mkiweza tu kuzungumza lugha moja, basi mambo mengine yote yanaenda. Kwa hiyo somo kubwa ambalo tumelipata msimu huu ni kuzungumza lugha moja. Itatusaidia kuelekea kwenye msimu ambao unafuata.
Lakini pia kuna maswali mawili kuhusu wachezaji wenu.
Karibu.
Wa kwanza Balkasum Hamis ambaye mlimtoa Fountain Gate. Na huyu mpaka anakuja kwenu kwanza alikuwa na kashfa ya kwamba alipanga matokeo kwenye mechi yenu nyie dhidi ya Fountain ambao mlishinda bao 3 pale Tanzania kwa raha. Kampeni ikoje baadaye kujiunga na timu yenu? Huyu ni wa kwanza. Lakini cha pili ni issue ya George Mpole. Bado mpo naye, ashaondoka au yuko wapi?
Issue ya Balkasim nachofahamu mimi, inawezekana hicho ambacho unacho au unaweza kuwa pia unanizidi taarifa, inawezekana. Nchi bwana hii ina mambo mengi. Balkasim alikuwa ni mchezaji wa Fountain Gate na lilikuwa ni pendekezo la benchi la ufundi chini ya Katalaia Majeshi kwa namna ambavyo wanamfahamu.
Yeah.
Bahati mbaya sisi tu wa Tanzania tuna namna yetu ya kutengeneza story. Kwa hiyo ukiingia kwenye mfumo kwenye hiyo story na wewe unaamini hiyo hivyo hivyo ambavyo unaambiwa. Usipoingia, kwa sababu nitakupa mfano. Kwa mfano incident ambayo inazungumziwa ya Balkasim ni red card ambayo aliipata kwenye mechi yetu.
Yeah.
Lakini tumekwenda Mashujaa. Balkasim alipewa red card na Mashujaa kwenye mchezo wa ligi, akakaa nje.
Yeah.
Na sisi tutoke hapa nje tuseme labda Mashujaa wameongea na Balkasim, umeelewa? Kwa hiyo wakati mwingine tunawavunjia heshima hao wachezaji, wana familia, wana watoto. Watu wakianza kusikia story kama hizi ambazo hazina ushahidi hata kidogo, wakati mwingine zinawarudisha nyuma. Kwa hiyo sisemi kwamba namtetea, likisemwa jambo lina ushahidi linakuwa ni jambo jema, lakini tukizungumza kwenye hiasai jambo zito kama hili, alafu mchezaji, mzazi wake, mtoto wake anasikiliza, inakuwa inaleta sio kitu. Yaani sasa na hapa saizi mtu aje aseme wewe saizi ni mwizi, alafu hana evidence hata moja. Yaani kuna namna inakata. Swali lako la mwisho umeuliza kuhusiana na George Mpole. George Mpole sio mchezaji kwa sasa hivi, sio mchezaji wa klabu ya Pamba Jiji ambaye tuko naye kwenye msimu huu. Kwa hiyo yakitokea maelekezo ama taarifa nyingine tutawajuzeni. Alipaswa kwenda sehemu nyingine ambako hakwenda pia kwa sababu zingine ambazo kwa sasa hivi siwezi kuzisema kwa sababu hayuko na sisi. Kule ambako alienda wahusika siku akisema wanataka kulizungumzia wao swala lake watalizungumzia, lakini kwa kulinda heshima yake sisi naye si hatuna shida, si tunaheshimu mchango wake aliotoa kwenye club, tunaheshimu makubaliano ambayo tulikubaliana sisi na yeye.
Ila ninyi mlimalizana.
Kwa hiyo kwa sasa hizi hatuko naye na hatuwezi kumzungumza kwa heshima na kila ambacho tulikubaliana sisi na yeye bila shida yoyote.
Ila mlibariki akaondoka. Kizuizi kilianzia.
Mimi naongea naye vizuri, rafiki yangu, tunaongea, tunabadilishana mawazo. Kule ambako yani shida imetokea ni kwamba kule ambako alitakiwa kwenda kwa sababu haonekani, ndio maana kuna baadhi ya watu hawajui yuko wapi, lakini kuna sehemu ambayo alitakiwa aende hajaenda kwa makubaliano ya kule ambayo inawezekana labda hawajakubaliana wao.
Bwana, kuna tetesi zile kwamba nyinyi mlizuia bwana.
Sisi sio kweli.
Release letter. Eh?
Hata kidogo.
Acha bwana.
Ili sana kupa tena na kuongezea tip nyingine kesho kwenye Kipenga hapa. Hiyo timu nyingine ambayo ilitaka kwenda, nitakupa namba uwapigie, jamani huyu mchezaji tuliambiwa yupo kwenu, mbona hayupo? Kwa hiyo hapo sasa kwenye Kipenga ulete hiyo taarifa hapa kutokea kule.
Acha.
Wewe wape hapa kwa Kipenga.
Ila nyinyi hamna shida.
Sawa.
Hata kidogo. Sisi hatuna shida na George Mpole hata kidogo.
Moses, neno moja kwa mashabiki wa Pamba Jiji wakati unatuaga hivi sasa kuelekea katika mechi ya kesho, lakini kuelekea katika kumaliza kesho kutwa, lakini kuelekea katika kumaliza.
Kesho kutwa au kesho una mechi yako wewe.